Yes, bwana, siku kubwa kabisa leo Tosi na Masha, au sio bwana? Lakini kuna vitu vina confuse, hatuelewi. Tunaona tofauti, sio kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Tumeona Tosi uko na kitu kingine na Masha uko na MOSE. Hatuelewi nini kinaendelea, mnatuchanganya mnajua.
Kama mnavyoona. Kama mnavyoona.
Kwamba wewe uko hapa na Masha yuko huko.
Yaani kama mnavyoona.
Sasa ile ndoa ambayo tulikuwa tunaiona, nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Masha, wewe.
Okay. Ongea.
Kuna jamii nafasi leo.
Yeah.
Sasa unaona kigugumizi.
Masha, unapata kigugumizi eh?
Yaani sijui imekuwaje.
Hivi imekuwaje tena?
Ah,
Kidhati kabisa. Hii Masha ni dada yangu na mimi na Masha kwa bahati mbaya kwa vizuri tumeshakuwa na siku moja ya kuzaliwa. Kwa tukaamua tukae tuangalie kitu gani tunaona kwamba tukifanya ili kidogo tuamshe bodi kwa hapa na pale. Lakini Masha na mahusiano yake na Tosi pia na mahusiano yangu. Na kiukweli ilikuwa muda mwingi mgumu vibaya mno katika kuweka sawa haya mambo. Sababu kila siku za mama yako pia alikubali sema ilikuwa ni shida sana nyumbani. Maana vipindi ilikuwa ni kubwa sana.
Okay.
Yaani ilikuwa ni kubwa vibaya mno.
Sawa. Bwana MOSE, tunafahamu nadhani itakuwa kama ni rasmi pia anakuweka wazi. Kwa sababu mimi binafsi ndio mara ya kwanza naona kwenye red carpet Masha pamoja na MOSE mlikuwa mkipicha picha. By the way, wakati yale yanaendelea Tosi na Masha, kwako ulikuwa unachukuliaje? Ulitoa ruhusa kabisa?
Okay. Vitu vyote tulivyoviona vilikuwa tayari viko kwenye mpango mzuri. Havikufanyika surprise, vilikuwa vimepangwa, watu wamekaa chini wamepanga. Hao watu wamezaliwa mwezi mmoja kama sikosei. Kwa ile ndoa iliyofungwa ni ndoa ya kuja kukata keki na sio ndoa ya mahusiano.
Okay.
Yes sir.
Sawa sawa. Kwako Nzoa, kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje baada ya kuona mapicha ya Tosi na Masha mara airport? Kuna namna kidogo kulikuwa kuna kawivu kama ambavyo Tosi amesema.
ongea. Huyo alikuwa analia.
Yule Masha.
Alikuwa analia.
Alikuwa analia wakati yote inaendelea.
Eh, Zuchu anambembeleza.
Okay. Sawa. Leo siku kubwa sana Tosi. Siku ya kuzaliwa kwako. Unapofika siku kama leo, kitu gani unakumbuka, kitu gani ambacho unakizingatia katika siku kama hii kubwa?
Cha kwanza kabisa naomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunipa nguvu, kunipa power, nifike miaka mingi zaidi. Na jambo la pili pia nakumbuka mbali, nakumbuka zamani sana kwa sababu sisi tumetoka kidogo kwenye hali ya chini huko kidogo, kwa ukikaa ukifikiria bwana mpaka leo niko hapa sio jambo dogo.
Kweli.
Lakini yote na yote Mwenyezi Mungu aendelee kutushikilia na kutupa nguvu basi tuweze kufanikisha tunayotaka.
Na kwa upande wako Masha, siku kama leo unaikumbuka vipi, unaiheshimu vipi?
Siku kama leo nakumbuka vitu vingi sana. Naona ni siku nzuri katika birthday yangu kusherehekea na Santos, kusherehekea na MOSE na Zoa na wasanii wote ambao tumewalika hapa. Ni siku nzuri, namshukuru Mungu.
Haya, wengine wenye maswali?
Okay, Tosi, kwanza hongera sana kwa hicho ambacho umekifanya na Mwenyezi Mungu azidishie maisha marefu zaidi ili tuzidi kuona mambo mengi. Mimi natamani kujua, umetuambia hapo kwamba Masha ni dada yako na mlifanya yote kwa sababu Kiba ataishi. Unaonaje, huoni kama namna nyingine ikifikia jamii wataona kama umeanza michezo ambayo hawakukuzoea kabisa hivi?
Mimi naamini hii ndio timu ya mpira. Kwa hiyo kila timu ina system zake na ina njia zake. Kimfuata Guardiola anakupiga pasi nyingi mpaka goli. Kwa hiyo kimfuata Manchester counter attack. Kwa hiyo hizi ni njia kama za timu tu ya mpira.
Okay. Umemwalika mdogo wake Alikiba hivi. Wewe na Abdulkiba mmekuwepo na stories za kwamba ni watu ambao mnakuwa pamoja mara kwa mara. Mnawezaje kuwa pamoja wakati kaka zenu ni kama wanaonekana wakiwa kwenye tofauti nzito na kubwa?
Kwanza mimi na Abdul na kwamba tumetoka mbali sana. Alafu jambo la pili sisi tunatoka Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo sasa mimi kama kuna chuki na kuna kitu gani. Alafu sasa hapo sisi tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo mambo sio vurugu, mambo sio vurugu mechi za hapa na pale. Tushaziachaga, yani tushasahau mambo hayo.
Kuna namna labda hivi na Abdulkiba anaweza wakafanya hicho cha Diamond na Alikiba kikaisha kabisa, amani ikaendelea wao kama wadogo zao.
Kwa sababu mimi Diamond yeye ana beef na mtu yote bwana. Kwa mambo na kila mtu, anaongea na kila mtu. Mambo mengine sio ugomvi na kila kitu hayo Mungu mwenyewe ndiye mwenye kujua. Mimi siwezi kuwa shahidi eti nikasema sio ataongea kitu gani, hawa ni Mungu mwenyewe. Akisema tuongee kitu gani basi tutazungumza bila shaka na wote.
Tumemaliza maswali?
Na story iliyopo kubwa ni kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini wewe na Nzoa pia ni wapenzi.
Zoa ni mwanafamilia wa WCB kama dancer, lakini Zuchu pia ni msanii wa WCB. Story nyingi sana kwa watu kwamba inawezekana nyie wanaume wa WCB mnapenda kuwachezea wafanyakazi wenu na hamtaki washare mahusiano na watu wa nje. Hii imekaaje? Kwa sababu watu wanakuwa na story nyingi sana kuhusu.
Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi na bibie tumeanza mahusiano 2018. Muda huo mimi nakumbuka 2018 Zuchu alikuwa bado sio msanii wa Wasafi. Yaani yupo ndani ya Wasafi lakini bado hajatolewa bado. Kwa hiyo mimi na bibi sasa hivi ni babu na bibi. Yaani sisi ni wakongwe yani. Yaani huyu ni bibi, mimi ni babu. Kabisa.
Story ambayo ilistua watu wengi sana na ikawa kubwa sana ni story ya Diamond kumtambulisha Mzee Nyange kama baba yake. Na kukawa na story nyingi ambazo zilizungumzwa. Nataka kufahamu Santos na Diamond kufahamiana kama familia moja ilikuwa katika makuzi ya udogo au mlifahamiana mkiwa tayari ni wakubwa?
Wewe jibu swali wewe. Bwana hapo tupo kwa na Masha, sio mambo ya Diamond please.
Tuambie kidogo.
Hapo tumeshapita, mambo ni ya muda mrefu. Sawa.
Lakini kuna vitu bado vinahitajika kuweka sawa.
Okay sawa. Sisi Remo tumejuana kitambo sana, hata mwezi wewe shahidi. Yaani kitambo hata mambo ya muziki kutoka ni bado. Na Diamond tumekaa sana Kariakoo, tumekaa sana Kariakoo kwa pamoja. Kwa hiyo watu ambao tumejuana muda mrefu, wala sio katika mambo ya kimstaa wala sio mambo ya nini. Toka zamani huko toka wote na yaani toka na Sibu, toka na SB, toka na Stuze, toka na Squad, toka huko.
Msanii wa Diamond tayari mlikuwa mshatambua kama
Yaani ni kitambo sana.
Hello.
sawa bana. Leo ni usiku wa Masha, ni usiku wa Santos. Labda kama kuna
Message, niko kwenye interview.
Masha, kwa Masha na Mose, tuwe na masaa hata mawili ya mwisho kwa Masha na Mose.
Ni kawaida tu, kawaida mtu anaweza akawa amejiuliza zile picha zenu zimeleta bashasha kidogo, picha ya Santos na Masha kidogo mara wamekaribiana close up fulani vya kimahaba kabisa. Kwa mwanzo ile kiwanaume, yani ukiacha yote, kuna muda ilikugusa.
Picha kwangu sio issue. Picha kwangu sio issue. Alafu mimi ni mtu nimetembea duniani kote, kuna watu wanatembea na wale mapornstar wake zao kabisa. Kwa picha kwangu sio issue, ni kitu chepesi kabisa kwangu. Alafu picha zilizopigwa zimepigwa nyumbani kwangu yani. Kwa niko pale nashushia na Serengeti Lemon wakati Di Santos anapiga picha na bidada pale. Kwa havikuwa issue.
Bosi alipita 100%.
Hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya mtoto wako Kuki na tuliona mama mtoto wako auntie alimzawadia gari. Kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaendelea baada ya kuonekana auntie anamzawadia gari, lakini wewe ukimchukua ni unamchezesha kwa masafa na vitu vingine kama hivyo. Watu wakazungumza maneno mengi sana. Nadhani ulikutana naye ile. Kwako ulichukuliaje kama baba?
Duniani baba ni mmoja, unajua hakuna baba mwingine. Unachotakiwa kuhakikisha kwa mtoto wako ni kumpa furaha. Gari linaharibika bro, upendo upotee, haufi. Baba ni mmoja. Gari linaharibika, alafu tulifuatilia lile gari kwa undani. Sidhani kama mtoto anapanda lile gari, sina uhakika.
Sana tumekaa sana Kariakoo kwa pamoja. Kwa hiyo watu ambao tumejuana muda mrefu, wala sio katika mambo ya kimstaa wala sio mambo ya nini. Toka zamani huko toka wote na yaani toka na Sibu, toka na SB, toka na Stuze, toka na Squad, toka huko.
Msanii wa Diamond tayari mlikuwa mshatambua
Yaani ni kitambo sana.
Hello.
sawa bana. Leo ni usiku wa Masha, ni usiku wa Santos.